Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika darasa tuliyosoma jana katika mlango wa ta'zia, mlango wa kumliwaza aliyefiwa, tukasema ni katika makosa wafiwa kuwaandalia chakula ambao si wafiwa, bali sunna na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni majirani, ndugu wa karibu, marafiki, an yuidda li ahli almayyit ta'aman, wawaandalie wafiwa chakula. Na hili ndilo alilofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliwaambia familia yake, isna'u li ali Ja'far ta'aman, waandalieni watu wa Ja'far chakula. Na huyu ni Ja'far bin Abi Talib ambaye ni ndugu yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili linatupatia faida kwamba ndugu wa karibu wao ndio wanatakiwa waandae chakula kwa ajili ya wale wafiwa au marafiki au wahisani. Ama yale ambayo yanafanywa na baadhi ya watu katika zama tulizokuwa nazo, wafiwa ndio wanaandaa chakula, wanaandaa sehemu, bali wanaandaliwa watu maalum kwa ajili ya kusoma visomo vya Qur'ani na mfano wake, na familia inabeba takalifi malia kwa kiasi kikubwa. Hii ni katika mikusanyiko ya haram na bid'a, kwa kuwa Imamu Ahmad amepokea kauli kutoka kwa Jarir bin Abdullah inayosema kunna na'uddu, ilikuwa sisi tuna hesabu ijtimaa ila ahli almayyit, kitendo cha watu kukusanyika kwa wafiwa, wa sana'at at'am, na wafiwa kuandaa chakula, baada dafnihi, baada ya kuzika, minan niyah. Hili jambo ni katika maombolezi, na Uislamu umekataza mambo haya. Leo biidhnillah tutaanza kusoma kauli ya Sheikh Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Qala Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh Islam bin Taymiyyah Allah amraham, jam'u ahlul musiba an-nas ala ta'amihim, wafiwa kuwakusanya watu katika chakula chao, liyaqra'u, ili wasome Qur'ani, wayahadu lahu, na watoe zawadi ya kile ya thawabu ya kile kisomo. Laysa ma'rufan 'inda salaf, hili jambo halijulikani kwa wema waliotangulia. Ndugu zangu, msiba ni ibada, kwa kuwa ndani yake kuna maelekezo na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunachukua ibada zetu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa, na alifiwa na watoto wake wote isipokuwa mmoja tu, Fatima ndiye aliyebaki akamzika baba yake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na wake zake wawili, alifiwa na Khadija, akafiwa na Zainab. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na ndugu zake aliyonyonya nao ziwa moja, Uthman, na pia vile vile Hamza bin Abdul Muttalib. Huyu Hamza bin Abdul Muttalib alikuwa ni ndugu wa Mtume kwa upande fulani, na alikuwa ni baba yake mdogo kwa upande fulani. Kwa upande wa nasaba ni baba yake mdogo, kwa upande wa undugu anakuwa ni kaka yake, kwa sababu wamenyonya ziwa moja. Hao wote walikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawazika na akasimamia mazishi yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba mahodari wa kusoma Qur'an, yeye mwenyewe aliwasifu. Mfano wa hao ni Abdullah bin Mas'udi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man arada an yaqra alqur'ana kama unzil, yeyote anayetaka kusoma Qur'ani kama ilivyoshushwa kutoka mbinguni, basi akasome kwa Abdullah bin Mas'ud. Walikuwepo wasomaji wa Qur'ani kina Abu Musa al-Ash'ari na sauti zao nzuri. Walikuwepo wasomaji wa Qur'ani kina Ubay bin Ka'bi, kina Muawiya bin Abi Sufyan na wengineo katika wasomaji wa Qur'ani mahodari. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawakusanya wale wasomaji wa Qur'ani ili awarehemu maiti wake, amrehemu Khadija na ndiye alikuwa kipenzi chake, amrehemu kaka yake Hamza na baba yake mdogo, bali watoto wake. Hili halikufanyika. Kwa hiyo kuwakusanya watu waje kusoma Qur'ani, alafu wale watu wazikusudie zile thawabu zimfikie maiti. Sheikh anasema huu utaratibu laisa ma'rufan inda salaf, hili jambo lilikuwa halijulikani kwa wema waliotangulia. Sisi Qur'ani ipo kwenye vitabu, na umu msikitini humu tukiwatafuta ambao Qur'ani kwa vifuani wanaweza kuwa wawili watatu. Ukiwatoa maustadhi wetu na maimamu, inawezekana katika sisi hakuna. Lakini masahaba Qur'ani haikuwa kwenye vitabu, Qur'ani ilikuwa kwenye vifua. Ni watu kaa, wewe soma sura fulani, wewe soma sura fulani, wewe soma sura fulani, wewe juzu kadhaa, wewe kadhaa kadhaa kadhaa, basi. Achilia mbali leo watu wanapewa majuzuu, wengine hata hawajui kusoma. Achilia mbali leo watu wanapewa majuzuu na kinachozingatiwa ni kile ambacho anakisoma yule kiongozi. Tumeshuhudia sisi baadhi ya khitma, imamu au kiongozi akipiga tu pap, nyinyi wote mnafunga vitabu. Sawa, ndio umeanza kurasa ya kwanza au kurasa ya pili, lakini yahesabika kwamba ni Qur'ani yote ishafanyaje, ishasoma. Sasa haya mambo yanafanyika na ni mambo ambayo yule alowaita wale mashehe kuja kusoma angemwambia, mbona yule hajamaliza, mbona yule yupo kurasa ya ngapi, mbona yule kadha, mbona yule kadha. Lakini hata wazee wetu pia hawahoji hili, tujalie basi ile ni jambo la kisawasawa. Sasa utaratibu huu pia umetoka wapi? Kwamba ni shekhe tu anasoma akipiga pap, maana yake funga, mlibakia wote fungeni. Utaratibu huu umetoka wapi? Sasa watu wanashauriwa ushauri mzuri. Kwa mfano, kuna kisa mimi kimetokea mimi. Kwa mtu alikuja nyumbani kwangu mfungo tatu, miaka ishapita mingi sana, takriban kama miaka 10 ishapita.
Wakati tuko barabara ya 10 kule, ambapo ustadhi mume wangu alifariki, lakini kila ikifika mfungo tatu huwa kila siku tunasoma Qur'ani moja. Kwa hiyo naomba wakusanye vijana wako mje ukanisomee Qur'ani nyumbani kwangu. Kaambia sawa. Mimi nikamwambia utawalipaje vijana? Sasa kila mwanafunzi shilingi 5,000. Wanafunzi wangapi? 30. Kila mwanafunzi 5,000 juzu moja, sio? 30 mara 5 ngapi? 150, 150,000 kwa siku 10, 1,500,000. Sawa. Nikamwambia naomba nikushauri, kwa nini hii pesa usinunue masahafu? Msahafu mmoja shilingi 3,000 bei ya jumla mpaka 5,000. Kwenye 350,000 una masahafu 100. 700,000 una masahafu 200. Kwa hiyo utapata misahafu 400. Ipeleke katika misikiti. Mume wako atapata thawabu za kusomewa Qur'ani mpaka ile misahafu ichakae, si leo. Na atapata zaidi ya hizo juzu ngapi? 10 kwa siku. Juzu mashafu 10 kwa siku 10. Sitaka kumwambia hili jambo halifai, ni katika bid'a. Akasema ushauri mzuri, lakini nikamwambia basi ushauri huu utekeleze hapa, usitoke ukaenda kutekeleza baadaye. Akasema nataka shauri na watoto wangu. Akamwambia ukimshauri mtu mwingine tu hili jambo litafeli. Yule bibi mkubwa akatoka, hakunipigia simu tena, na mashafu sikuziona. Sasa muda mwingine mtu basi umshauri hata si masala ya bid'a, kwa sababu bid'a sasa kama wahabi fulani, basi kiakili tu, ni jambo la kiakili tu kwamba kwa nini wewe usichukue hii pesa ukanunua mashaf ukapeleka msikitini wakasomea watu, ukapeleka kwenye madaris mbalimbali, watu watasoma na watu watafaidika, lakini pia vile vile na maiti wako atafaidika. Lakini mashafu hii pia ikienda kwenye madrasa, wanafunzi akajifunzia akaelewa kupitia mashafu hii, kila akisoma nayo apata kiakili tu. Lakini mtu ana utaratibu waliotuachia wazee wetu ndio sawa sawa. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema waqad karihahu tawaif min ahli alilmi min ghairi wajhin, na jambo hili wamelichukia wengi katika wanachuoni pasina namna moja, kwa namna tofauti tofauti. Intaha. Waqala at-Tartusi, na akasema al-Imamu Tartushi, fa amma al-maatim, ama mikusanyiko kwenye misiba, famamnua, hilo jambo limekatazwa, biijma'i ulama, kwa makubaliano wanachuoni. Kwenye msiba watu kukusanyika, hilo ni jambo limekatazwa kwa makubaliano ya wanachuoni. Walioruhusiwa kukusanyika kwenye misiba ni wanawake, wale watu wa nyumbani wa karibu. Hawa watakaa siku ngapi? Tatu basi. Baada ya hapo kila mmoja aende kwake. Walmaatam huwa ijtima'u ala almusiba, maatam ni kukusanyika katika misiba. Wa huwa bid'atu munkara, jambo hili ni uzushi uovu. Lam yunqal fihi shay, hapajanukuliwa katika jambo hili chochote. Wakadha, na vile vile ma ba'dahu, Yaliyo baada ya hapo, min ijtimai, yatokanayo na mkusanyiko, fi thani, siku ya pili baada ya kuzika, wa thalith, siku ya tatu baada ya kuzika, wa rabi, siku ya nne baada ya kuzika, wa sabi, siku ya saba baada ya kuzika, wa shahr, na mwezi, wa sana, na mwaka. Fahuwa tamma, basi hayo ndio makubwa zaidi. Fahuwa tamma, hayo ndio makubwa zaidi. Yepi? 3, 7, 40, kumbukumbu ya mwaka. Tunaona pia mtu anakuja msikitini hapa, leo ni mwaka mmoja toka baba yangu afariki. Ndio nini? Kama kweli una mapenzi na baba yako, kwa nini usimkumbuke kila siku? Kwa nini umwekee siku maalum ya kumbukumbu? Mapenzi ya kweli ni kila siku. Ama mapenzi ya mwaka mmoja au tarehe aliyokufa, haya si sawa sawa. Fahuwa tamma, haya ni makubwa. Wa in kana min at-tarika, na ikiwa gharama za shughuli hizi zitatokana na mali ya marehemu. Wa fil waratha mahjurun alayhi, na kwa warithi wakazuiwa katika hilo. Au man lam ya'dhan, au yule ambaye hana ruhusa, hurrima fi'luhu, jambo hilo litakuwa ni haramu kulifanya. Yani ikiwa hizo 40 hazifanywi mpaka zifanywe na mali aliyoacha yule aliyefariki, ambayo ni haki ya wafiwa, basi hili jambo ni haramu kulifanya. Wa hurrima al-aklu minhu, pia ni haramu kula. Kwa sababu gani? Ni kula mali za watu bighairi haq. Mali aliyefariki ni ya nani? Wafiwa. Warithi, si wafiwa, warithi. Kwa sababu si kila mrithi ni mfiwa, sio? Si kila mrithi ni mfiwa. Mafahamu hivyo, eh? Si ndio? Kwani wewe ukifiwa na mjomba wako unamrithi? Kwani mjomba wako akifariki si umefiwa? Unamrithi? Shemeji umrithi, sio? Mwingine ambaye umrithi? Mama yako mdogo, mama yako mkubwa, unamrithi? Umrithi. Baba yako mkubwa, wewe unamrithi? Umrithi. Mtoto wa kaka yako, mabinamu na wengine, waweza ukamrithi huko mbalimbali huko, inawezekana. Sawa? Sasa ile mali ya warithi, ima wawe watoto, ima awe mke au wazazi au ndugu wa karibu, au ndugu wa karibu, wao ndio watakiwa watoe idhini ya ile mali fanyaje itumike. Kwa wasipotoa idhini, itakuwa mnakula mali za watu kwa dhulma, ni kula mali za watu kwa dhulma. Na Allah anasema innal ladhina yaakuluna amwala al-yatama dhulman, sawa? Innama yakula fi butunihim nara, hakika wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma, hawali isipokuwa wanakula katika matumbo yao moto. Kwa hiyo tunauliza, hizi pesa ambazo nyinyi mmezileta baada ya mazishi zilikuwa za nani? Zilikuwa za aliyekufa. Basi hizi mali ni za hawa warithi, wao ndio waseme tutoe. Sisi tukitoa tutakuwa tunakula mali za watu kwa dhulma. Kabla sijaendelea, kuna baadhi ya nukta ningependa kuzisema. Nukta ya kwanza ni tabia ya kuwazuia wanawake kujizuia baada ya kufiwa. Kumekuwa na tabia mtu kumtoa mke wake katika nyumba yenye msiba mathalan, Mke wako amefiwa na kaka yake, alafu wewe unamwambia mke baada ya kuzika turudi nyumbani. Kuna mambo yalikatazwa, ima yalikatazwa sivyo, au waliokatazwa hawakuelewa. Wanawake wanaruhusiwa kuonyesha huzuni ya kufiwa na ndugu zao kwa kujizuia kutoka katika nyumba ya msiba siku tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yahillu limra'atin tu'minu billah wal yawmil akhir an tahudda ala mayyit fawqa thalatha layali illa ala zawji 4 ashhurin wa 10. Si halali kwa mwanamke anayemwamini Allah na kuamini siku ya mwisho akajizuia kwa ajili ya kufiwa zaidi ya siku tatu. Maana yake ameruhusiwa kujizuia siku ngapi? Siku tatu, isipokuwa mke atajizuia miezi 4 na siku 10. Sasa hili jambo ambalo katika jamii yetu linaitwa matanga, linaitwa matanga. Waliokatazwa kujizuia ni wanaume. Wanaume baada ya kuzika wataondoka, na wale wanaume wa karibu, ikiwa kuna haja ya wao kukaa nyumbani kwa ajili ya wale wanaokuja msibani watakaa, lakini hawatojizuia na kujipamba, wataoga, watajipamba. Wanawake wao ndio hawatooga na kujipamba, watakaa ndani kwa muda wa siku ngapi? Siku tatu. Kwa hiyo msiwatoe wake zenu baada ya kufiwa tu, waendelee na majukumu ya kindoa. Waacheni wamalize siku ngapi? Siku tatu, kisha waendelee. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili ni aina za walaim. Walima, Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala amezigawa katika sehemu tatu. Akasema kuna walimatun manhiyu anhu, kuna maandalizi ya chakula ambayo yamekatazwa, kalmaatam, kama vile mikusanyiko ya huzuni, wa huwa walimatun ahzan, nacho ni chakula kwa ajili ya huzuni, allati yaf'aluha man yamutu lahu almayyit, ambacho huandaliwa na wale waliofiwa. Fayulimu wa yad'u an-nas ilayhi, anaandaa chakula na anawaita watu waje kula chakula kile. Fahadha, jambo hili imma makruh, ima ni jambo lenye kuchukiza, au muharraman, au ni jambo la haramu. Wa huwa sawabu, na uharamu ndio sawa sawa. Aina ya kwanza ya maandalizi ya chakula. Chakula gani? Chakula kwa ajili ya huzuni. Kwa hiyo ukienda sehemu watu waliofiwa wanaandaa chakula, wewe usile, bali ni jukumu lako wewe kuwafariji na kuwapelekea chakula. Sasa labda iwe ile hali tulizozungumza jana, mmefiwa labda Musoma huko Arusha, mmefika msibani na hamna sehemu ya kwenda kula isipokuwa ni wapi? Pale pale msibani. Kwa wale wafiwa wataandaa chakula cha wageni, sio chakula kwa ajili ya huzuni ya kufiwa. Walima wa pili, wa qismun akhar matlubun shar'a wa huwa walimatu nikah. Kigawanyo cha pili ni maandalizi ya chakula ambayo sheria imeruhusu, nayo ni chakula cha ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aulim walau bishat, fanya walima walau hata mbuzi mmoja. Ukioa Fanya walima, muongeza mke wa pili, wa tatu. Unajua mke wa kwanza anakuwa na shughuli nyingi, wa pili shughuli inakuwa kidogo pesa, wa tatu shughuli inakuwa kidogo pesa, wa nne tunasikia tu bwana kaongeza, sio? Sasa inawezekana kila siku ndio watu walika wewe harusi tu, leo umetualika wewe, kesho wewe, bwana zingine fanya. Sasa ukifanya huko basi ukija basi tufanye walima, sawa eh? Hata watu 10 wapeleke hotelini waende wakale. Hili jambo sheria imefanyaje? Sheria imeruhusu. Kwa hiyo usioe bila kufanya walima, utakuwa sunna. Ama jambo la tatu, qismun thalith ma ada dhalik fahuwa mubahun. Kigawanyo cha tatu cha maandalizi ya chakula na kuwakusanya watu waje kula ni kinyume na hizo mbili, nalo ni jambo la halali. Akasema kalwalimati inda khuruji almar'a min an-nifas, kama vile mwanamke aliyejifungua akimaliza nifasi yake akaamua kupika chakula watu waje kula, pasina utaratibu wa dua maalumu wala namna maalumu, akaoga vizuri, akaalika jamaa zake, watu wake wa karibu, kamaliza nifasi, watu wakaja wakala wakaondoka. Na katika hili pia kuna baadhi ya makosa ya Kiswahili. Mwanamke akiwa nifasi hatoki nje, hii sawa sawa. Mwanamke akiwa nifasi anatoka, ana sokoni, anarudi. Na nifasi si lazima iishe kwa siku ngapi? 40. Nifasi inaweza ikaisha kwa siku 10, siku 15, siku 20, 30, 40 au hata siku 60 pia inaweza kafika. Sheikh akasema walwalimatu lilkhitan, pia unaweza kuandaa chakula kwa ajili ya kumfanyia khitani mtoto wako wa kiume. Umemtahiri mwanao, imepita salama, ukaandaa chakula watu wakaja wakala. Na hii pia inakuwa haina dua maalumu, hakuna dua, hamna lolote. Watu wanakuja wanakusanyika, wakishatimia wanakula, wanaondoka zao. Au walimatu linuzuli albayt, au mtu amejenga nyumba kamaliza, kabla hajaingia nyumba ile akaandaa chakula, watu wakaja wakala, wakafurahi, wakaondoka. Au mathalan hata sisi hapa tunahangaika na ujenzi, tumemaliza, tumepiga rangi msikiti wetu, tumeshaweka feni, tumeshaweka nini, tumeshasafisha, tumeweka kila kitu, mazulia mengine mazuri. Jamani, tunachinja ng'ombe, tunafungua msikiti rasmi, sio? Tunachinja ng'ombe wawili, njooni mle nyama, ikiwa ni furaha na kumshukuru Allah, tumefika tamati ya jambo. Haya mambo yanafaa, lakini pasiwe na utaratibu maalum, kwa sababu haya mambo ni mubah, sheria haijawekea namna maalum ya kuyafanya. Wallahu a'lam. Jazakumullahu khairan. Kama kuna ziada.
Nilikuwa naulizia, kuna baadhi ya wanawake ikiwa wakifiwa na mume wanasemaga mimi sitolewa tena. Sasa sijajua vipi hapo inakuwaje ile
Mwanamke amefiwa na mume akasema mimi sitolewa tena. Amesema kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo na yeye na mume wake,
apate dhambi.
hapati dhambi. Mwanamke amesema mimi siolewi tena, kwa sababu kila akiangalia wanaume wote anamuona mume wake tu. Haya mapenzi ya mtu. Ama mapenzi yakiisha ataolewa. Lakini ije kwa sura nyingine, mwanamke amesumbuka kwenye ndoa, na katika hili ni wanasihi wanaume. Kwanza naanza kunasihi nafsi yangu na kunasihi nyinyi pia. Kuna baadhi ya wanaume wana tabia mbaya sana, wanamsemo, wanasema najua kuoa sijui kuacha. Huu si msemo wa Kiislamu. Huu si msemo wa Kiislamu. Kama ulijua kuoa utajua kuacha. Sasa wanawafanya wanawake waishi maisha ya dhiki. Kuna wanawake wana miaka 10 leo Kazi kwenda BAKWATA na kurudi, wanahangaikia talaka tu basi. Si muache miaka 10 hamuishi pamoja, wewe ushaoa mke mwingine, mpe talaka, mpe talaka. Najua kuoa sijui kuacha. Huu ni pumbavu, wala si Uislamu, na huu ni unafiki. Siku unaozeshwa wewe mwenyewe ulisema tutaishi kwa wema, na ikitokea tofauti ya kuachana tutaachana kwa, ulisema mwenyewe. Ungesema pale shekhe akwambia na kuozesha muishi kwa wema, na ikitokea dharura ya kuachana muachane kwa wema. Mwambie shekhe, mimi siachi, sio uone kama utaoa. Sasa hii si sawa kwa wanaume. Sasa kuna baadhi ya wanawake wamepitia magumu magumu kweli kweli kuipata hiyo talaka. Acha magumu maisha ya ndoa. Alivyoipata talaka tu akaapa, wallahi mimi siolewi tena, akaweka nadhiri kabisa, siolewi tena. Huyu hukumu yake nini? Hasira zikiisha, kwa sababu hizi ni hasira. Hasira zikiisha, huyu atakiwa atoe kafara ya kiapo, afunge siku 3, au alishe maskini 10, au awavishe maskini 10, afu baada ya hapo aolewe. Sawa eh? Na sote tufahamu kwamba ukisema hivi wallahi sikupi kitu changu tena, rafiki yako amekuudhi ukamwambia hivyo, ni haramu wewe kumpa, ni haramu. Ili umpe lazima utoe kafara ya kiapo. Kuna ndugu yako ana visenti senti, amekuudhi kweli kweli, ukatoka pale geti, kwenye geti lake ukaliangalia ukasema wallahi mimi sikanyagi humu ndani tena. Mimi nadharau hivi, sikanyagi tena humu ndani, ukaondoka. Pamefiwa, uruhusi kuingia. Mama yako amefikia mle ndani, uruhusi kuingia. Wewe ushaapa. Sasa ili uingie, toa kafara yake hapo, funga siku 3, au lisha maskini 10, au avishe maskini 10, afu ndio uingie mle ndani, au washe mtumwa huru. Sasa wahfadhu aymanakum, wahfadhu aymanakum, hii ni amri ya Allah na mwongozo wa Allah. Hifadhini viapo vyenu, kiapo hakitolewi ovyo ovyo. Sasa huyu mwanamke afanyeje? Afunge siku 3, alafu akubali, apokee posa, aolewe. Sawa eh? Naam. Naam Sheikh.
Mwalimu, kwenye masuala ya kushikana mkono kwa jirani wema, yaani mathalan umefiwa, majirani wanaandaa chakula, kwa sababu hata wanaotoka mbali kuja kukustiri, kuja kuangalia kwako wewe ni wageni, lakini wanaandaa chakula kwa ajili ya watu wote wanaokuja.
Ndio.
Iko ni haramu kula?
Majirani wanaandaa chakula kwa ajili ya watu wote waliokuja kuzika, kwa sababu chakula kile hujakiandaa wewe na kuna gharama yake, ni wahisani wameamua kuwalisha watu chakula, watu wengine si wafiwa, hamna shida. Kama leo tu hapa msikitini atokee mtu anapaki gari pale nje, anashusha biriani, tunakula alhamdulillah. Kwa majirani wameamua wao waandae chakula na ni khairi, majirani wazuri hao, lakini lisiwe deni. Bwana wewe ulifiwa, tumekuandalia chakula, kesho nimefahamu, mbona hujaandaa chakula? Hapana, lisiwe deni. Wema haulazimishwi. Naam. Bas khairi, alhamdulillah. Kama mna swali tuishie hapa inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.